Hapo ulipo.
Amen.
Amen.
Sema amina na Jesus only yupo hapa.
Amen.
Amen.
Kitu pekee kinachoweza kuondoa hiyo mauti ni damu ya Yesu.
Amen.
Damu ya Yesu ndio inayokwenda kunena mema na kuweka uhai mpya na kuondoa roho za mauti kwenye familia, kwenye ukoo, kwenye nyumba yako.
Amen.
Yaani wewe tambua tu ya kwamba kutenda dhambi ni kuua. Kutenda dhambi ni kuharibu. Kutenda dhambi ni kukaribisha mauti. Haleluya. Unapotenda dhambi unaua hata karama.
Amen.
Tusome kitabu cha Mwanzo 2 mstari wa 17.
Nitasoma kitabu cha Mwanzo sura ya 2 na mstari wake wa 17. Roho Mtakatifu atufunulie maandiko.
Yes. Amen.
Walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika.
Walakini mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika.
Amen.
Mungu anampa warning huyu Adam, lakini Adam hakuelewa.
Amen.
Yes.
Alipoona amekula akaona bado yupo hai, lakini kuna hali fulani ambayo ilimuingia ya umauti, akaanza kujificha mbele za Mungu.
Ndio. Yes. Mauti. Amina.
Manake Bwana alisema hivi, siku utakayokula utakufa hakika.
Kula.
Kwa hiyo kifo chake kilianza pale pale.
Amina.
Kifo kilianzia pale pale alipokula lile tunda.
Amen.
Ingawa hakukata roho, lakini alikufa hakika.
Amen. Amina.
Yaani haina maswali, haina mjadala.
Yes.
Pale pale kifo kiliingia.
Amen.
Akaanza kukimbia uwepo wa Mungu.
Amina.
Mungu akitokea saa ya kusali, huko mbele ukisoma utaona saa ya kusali ikifika, yeye amekula kona, amejificha.
Eh. Ndio. Eh.
Angalia hatua zako kuhusiana na maombi.
Yes.
Je, muda wa kusali unakuwaga wapi?
Amen.
Amina.
Je, ukipanga ya kwamba nitaomba saa 9 usiku, nitaomba muda fulani, ama ulikuwa na ratiba yako maalum ya maombi?
Amina. Yes. Amen.
Pengine ulikuwa umejiwekea ratiba kila Jumanne na kila Alhamisi nitaenda kwenye kituo cha maombi, nitafanya ibada mimi na Mungu wangu.
Amina. Amen. Yes. Amina. Ndio.
Lakini kuna wakati ikafika ukajikuta unaanza kona kona.
Yes. Eh.
Yaani Mungu alishazoea ya kwamba ikifika Jumanne saa 11 huyu mtoto wangu tunakutana Mwenge, ikifika Jumapili nakutana naye Boko.
Eh. Ndio. Yes. Eh. Ndio. Amina.
Lakini saa inatimia, Mungu anashuka, wewe haupo.
Eh. Ndio.
Amen.
Haupo.
Saa inafika, Mungu anateremka, wewe haupo.
Yes. Amina. Ndio.
Ujue walishakulinda,
Amen.
Amina.
ujue kifo muda jiwekea na Mungu wako, haupo tena.
Yes. Amen.
Adam baada ya pale, Mungu anashuka katika bustani, mahali ambapo huwa wanakutana, anamuita Adamu, uko wapi?
Amina. Amen. Yes.
Yuko sehemu nyingine, hayuko pale eneo la ibada.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Maanake tayari ameshaua uhusiano wake na Mungu.
Amina.
Anamwambia, je, umekula tunda?
Amina.
Akaanza kujichanganya, wewe mwanamke uliyeniletea amenipa mambo mbalimbali.
Amen.
Tayari ulishakufa.
Amina.
Na hata bustani aliyopewa ya kuimiliki na kuitunza na kuiongoza bustani ya Eden, pale pale Mungu akamtimua.
Eh. Yes. Amen. Yes.
Maanake tayari ni kifo.
Amen.
Unaanza kuona umiliki wako unapotea.
Amina.
Vitu ulivyokuwa unavimiliki, biashara, kazi, ndoa, vitu mbalimbali Mungu alikuamini navyo, we mwenyewe unaanza kuona uzito.
Yes. Amina. Amina. Amina.
Unaanza kuona vikipotea.
Yes.
Vinapopotea, ulikuwa na familia, familia inasambaratika, ndoa inakufa.
Amin.
Ulikuwa na biashara, biashara inaanza kuporomoka.
Yes.
Ujue kuna mahali tunda umekula, na hilo tunda limeleta mauti.
Amen.
Amen.
Leo Yesu aingie kwenye familia yako kurejesha uhai.
Amina. Yes.
Leo Yesu aingie kwenye ndoa kurejesha uhai.
Amen. Why?
Leo Bwana aingie kwenye ukoo ambao kila mwaka wanakufa watu.
Amina. Yes.
Kila mwezi wa sita wanakufa watu.
Amina. Ndio.
Kuna roho inaua kwenye familia.
Amina.
Bwana ametutuma jioni ya leo kurejesha uhai, kurejesha neema ya kuishi, kurejesha neema ya kumiliki.
Yala. Amina. Yes. Amen.
Hamtakufa tena, bali mtaishi kwa jina la Yesu aliye hai.
Ndio. Amen.
Sema amina, piga kelele ya uhai.
Amen.
Piga kelele ya uhai.
Amina.
Piga kelele ya uhai. Sema sitakufa, bali nitaishi, bali nitaishi, nitayasimulia matendo ya Bwana.
Sitakufa, bali nitaishi, bali nitaishi, nitasimulia matendo ya Bwana.
Uhai utakuwa fungu langu, mauti haitakuwa fungu langu, kwa jina la Yesu Kristo.
Ndio. Yes. Amen.
Chochote nilichopewa hakitakufa, hakitaharibika, hakitapotea, kwa jina la Yesu Kristo.
Ndio. Kitakufa, kitaharibika, hakitapotea kwa jina la Yesu.
Sema amina, piga kelele ya ushindi.
Amen. Amina.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amina.
Natamka uzima kwa ajili ya karama uliyopewa na Bwana.
Uzima. Yes.
Natamka uhai kwa ajili ya ndoa, kwa ajili ya watoto, kwa ajili ya biashara.
Why? Ndio. Ndio. Ndio.
Natamka uzima, havitakufa.
Yes. Ndio.
Vile ulivyopewa vinapokea pumzi ya uhai kwa jina la Yesu Kristo.
Yes. Yawa. Amen.
Sema amina mbele za Bwana.
Amina.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amina.
Piga kelele ya ushindi.
Amen.
Watu walio na uhai, watu walio na neema ya Bwana, watu waliopewa kitu na Mungu wao, lazima wamshangilie, lazima wapige kelele.
Ay, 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 ay. Yeah. Amen. Amen.
Onyesha ya kwamba una uhai ndani yako katika ibada ya leo.
Yeah. Leo nitakufa.
Sema sitakufa, sitakufa kijingajinga.
Jenga jenga.
Yes.
Yes.
Unapoacha unakufa kijingajinga, unachukuliwa na wachawi, wanakupeleka, wanakubeba, wanakuua.
Hey. Amina. Ndio. Yes. Amina. Ndio.
Ujue ni kosa lako.
Langu.
Maarifa yote unayo.
Yes.
Bwana anasikitika, watu wangu wanaangamizwa kwa kuyakataa maarifa, kwa kukosa maarifa.
Yes. Amen. Amen. Yes.
Lakini maarifa unayo, kama maarifa unayo na unaachia uteseke, unaachia wachawi wa kuharibu, maana yake kibaya.
Ndio. Amen. Ndio. Amen.
Leo hatushiriki dhambi, dhambi ya wachawi hatutashirikiana nao.
Hatukubali. Yes.
Leo tunatamka uhai kwenye familia, tunatamka uhai, tunatamka uhai kwenye biashara.
Yes. Amen.
Chochote tulichopewa na Bwana, uhai juu yetu.
Ndio.
Sema amina mbele za Bwana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haya ni mafundisho ya elimu ya juu, sio elimu ya kitoto tena, ni elimu ya juu, ili ujue ya kwamba kama maarifa yote tunayo, kwa nini tuendelee kuteseka?
Amen. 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 Amen.
Kuna mahali tumekosea, kuna mahali tunatakiwa kuita damu ya Yesu ndio inayoleta uhai.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Hebu sema amina mbele za Bwana.
Amen.
Ndio maana hata kutukomboa ilibidi Yesu aje amwage damu yake kupingana na ile roho inayosema usiue.
Yes. Amina.
Wao waliamua kumuua pale msalabani.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Wameambiwa usiue, lakini wao wakaamua kuua.
Ndio. Amina.
Walipoua, maana yake ile roho yote ya mauaji ameichukua, akazama nayo kule kuzimu, akaiacha kuzimu.
Yes. Yes. Ndio. Yes.
Amen.
Kuzimu.
Hatutakiwi kuuawa tena.
Amen.
Watu wa Mungu, wa kuhani wa Kristo, tunatakiwa kuwa hai, tunatakiwa kubarikiwa, tunatakiwa kushinda, tunatakiwa kuwa na pumzi yenye uhai
Hakuna. Yes. Yes. Amina.
Amen.
katika kitu chako chochote.
Chochote.
Chochote na kutamkia, pumzi ya uhai iwe ndani yako, pumzi ya uhai iwe kwa watoto wako,
Napokea.
Amen.
Napokea.
pumzi ya uhai iwe kwenye familia, pumzi ya uhai iwe kwenye kazi.
Napokea. Napokea.
Kila eneo walilotamka mauti juu yako, silaha yoyote iliyoinuliwa juu yako haitafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo.
Ya. Ndio. Yoyote. Yes.
Amen.
Sema amina mbele za Bwana.
Amina.
Amina.
Wangapi wanaelewa somo?
Amen.
Amen.
Wangapi wanajua kinachoendelea?
Amina.
Yes.
Wangapi wanaelewa kinachoendelea?
Amina.
Wewe sehemu yoyote ile.
Yes.
Ndio maana akasema Usile kitu na damu yake.
Amen.
Kwa sababu uhai wa hicho kitu upo kwenye damu.
Yes. Damu.
Upo kwenye damu.
Damu.
Na Yesu akamwaga damu.
Yes.
Maana alimwaga uhai ili uhai wetu usimwagike.
Yes. Amina.
Ili damu zetu zisimwagike.
Amen.
Ile damu ya Yesu ndiyo inayohuisha familia.
Amen. Yes.
Ndiyo inayoleta uhai kwetu.
Yes.
Hebu leo tuachilie damu ya Yesu ipenye kwenye koo, ipenye kwenye familia.
Ndio. Ipenye.
Hapatakuwa na mauti mwaka huu.
Yes.
Hatakufa mtu kwenye ukoo wangu.
Yes.
Waliopanga mauti, waliosema wataua, nasema hatutakufa bali tutaishi kwa jina la Yesu Kristo. Sema amina. Sema amina mbele za Bwana. Kifo.
Kifo.
Anajua huyo ya kifo.
Ndio.
Lagopa.
Amina.
Lazima atasarenda.
Amina.
Hata wakitaka kukukabidhi uchawi, wakitaka kukukabidhi mikoba, kifo.
Yes. Kifo.
Haleluya.
Amen.
Waambie sitakufa.
Sitakufa.
Waambie sitakufa.
Sitakufa.
Tumaini langu halitakufa.
Tumaini langu Sitaonewa.
Sitaonewa. Sitaangushwa.
Sitaangushwa.
Hebu sema amina hapo, simama juu. Simama juu, simama juu.
Yes. Amina.
Simama juu mbele za Mungu wako.
Jesus.
Oh.
Amen.
Kinachoua ni dhambi, wapendwa.
Yes.
Dhambi inaua kila kitu.
Amen.
Dhambi inaua kila kitu.
Amen.
Lakini Mungu wetu ni Mungu wa rehema.
Amen.
Mungu wetu ameachilia damu yake ili kutuhuisha upya.
Amen.
Ndani ya ukoo kuna dhambi zilifanyika.
Amen.
Kuna maagano yalifanyika.
Amen.
Kuna zinaa zilifanyika.
Ndio.
Pale Bwana, hapa Mungu anazungumzia tu usiue.
Amen.
Miongoni mwa amri ambayo ni fupi kama hiyo, kuna amri inasema usizini.
Amen. Yes.
Haleluya.
Amen.
Na yenyewe ni neno moja tu.
Amen.
Usizini.
Amina.
Lakini katika hiyo amri, ukianza kuiangalia kwa mapana haya, hapa hapa tutakesha hapa.
Yes. Amina. Amina. Amen.
Kuna wengine wanasema mimi sijazini.
Yes.
Lakini kwenye ulimwengu wa roho.
Amen.
Lakini kwenye kwa waganga unaenda, ukishaenda kwa mganga umeshazini.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Ukishaabudu kitu kingine umezini nacho.
Amina.
Ndio kile Mungu alisema usizini.
Yes.
Sio hii ya kimwili uliyoizoea.
Amen.
Ni pamoja na kwenda sehemu mbalimbali, kufuata miungu mbalimbali.
Yes. Mbalimbali.
Wewe ni mzinzi. Leo tunashughulika na hiyo kazi.
Amen.
Hebu inua mikono yako, sema e Bwana Yesu, ulitoa amri ya kwamba nisiue, ya kwamba nisiue, lakini kuna vitu vingi vimeendelea kufa, vimeendelea kuporomoka.
Bwana Yesu, ulitoa Ya kwamba Ya kwamba Lakini kuna
Nimetoa uhai wa karama yangu, nimetoa uhai wa nyumba yangu, nimetoa uhai wa biashara yangu kutokana na dhambi nilizofanya.
Wa karama yangu, Nimetoa wa nyumba yangu, Nimetoa uhai wa biashara Kutokana na Dhambi nilizofanya.
E Bwana, dhambi za ukoo, dhambi za familia zimetoa uhai.
E Bwana, Dhambi za ukoo, Dhambi za familia Zimetoa uhai.
Tumeshindwa kuishi, tumeshindwa kusurvive.
Tumeshindwa Tumeshindwa.
Watu wanakufa, vijana wanakufa ndani ya ukoo wetu, vijana wanaharibikiwa ndani ya ukoo wetu, karama zao, vipawa vyao vinaharibika, watoto wadogo wanakufa ndani ya ukoo wangu, ndani ya nyumba yangu, watoto wadogo, mimba changa zinakufa.
Watu wanakufa, Vijana wanakufa Ndani ya ukoo Ndani ya ukoo wetu. Karama zao, Vipawa vyao vimeharibika. Watoto wadogo wanakufa Ndani ya ukoo Ndani ya nyumba yangu.
E Bwana, e Bwana, uturehemu, uturehemu. Upande wa baba yangu, upande wa mama yangu, ni nyumba iliyoasi, ni nyumba iliyoasi, imezini, imetenda uovu, imetenda yasiyofaa. Tumeua, tumeondoa uhai, uhai wetu wenyewe. Ndio maana tunakufa mapema, ndio maana tunaharibikiwa mapema, ndio maana hatuishi vizuri, ndio maana tunashindwa kubarikiwa. E Bwana utusaidie, e Bwana uturehemu, e Bwana utuoshe. Damu yako ni damu ya uhai, damu yako ni damu ya uhai. Naomba uhurumie familia, naomba uhurumie uzao, naomba uhurumie ukao wangu, watoto wana. Hiyo roho ya mauti isitufikie tena, isitukamate tena. Vitu vingi vimeharibika, lakini Mungu wangu, Bwana wangu, wewe ni Mungu wa rehema, naomba unitetee leo.
Imani yangu ilikufa, maombi yangu yalikufa.
Yes. Yes.
Nilikuwa muombaji Bwana, nilikuwa nafanya kazi za kanisa, nilikuwa nakutumikia, lakini kuna kitu kimeniua.
Ndiyo Bwana. Ndiyo Bwana. Yahweh. Yes.
Pengine ni kutokana na makosa yangu.
Ndiyo Bwana.
Bwana unirehemu, Bwana unisaidie, Bwana unitie pumzi upya.
Unile nisaidie. Nitie Bwana.
Mwambie Bwana mahali ulipo, mwambie Yesu akutetee, akurejeshee pumzi nyingine, akurejeshee pumzi nyingine mahali ulipokosea, mahali ulipoharibu, mahali uliporuhusu.
Yesu nitetee Bwana. Nitetee Bwana. Nitetee. Ndiyo. Kweli.
Bwana wa majeshi, pengine ni upande wa mke wangu, pengine ni upande wa mume wangu, pengine ni kwenye familia, pengine ni kwenye chimbuko la ukoo.
Yahweh. Nitetee Bwana. Nitetee Bwana. Nitetee.
Bwana peleleza, peleleza, angalia kila mahali ambapo nimeua kwa kujua ama bila kujua. Bwana unisaidie jioni ya leo. Mwambie Mungu wako, mwambie Jehova akutetee, mwambie Mungu wako akusaidie, mwambie Bwana wa majeshi, kuna mahali, kuna matendo nimefanya wala sikuelewa maana yake, wala sikujua yatakayotokea. Pengine niliingia kwenye familia isiyostahili, nimeua karama za watoto wangu, nimeua karama, nimeua nyota, nyota yangu imekufa Bwana. Naomba jioni ya leo, achilia rehema yako Bwana, achilia huruma yako Mungu wangu, achilia huruma yako Jehova. Haya, mulilie Mungu wako sasa, mulilie Jehova mahali ulipo, mwambie Yesu akurehemu, mwambie Bwana akusaidie, mwambie Jehova nakuhitaji, mwambie Mungu wangu, wewe ni baba yangu, wewe ndiye unayeachilia uhai wako kwa ajili yangu, uliutoa uhai wako ili nipate kuwa hai. Nasema sitakufa Bwana, nasema sitakufa Jehova, imani yangu haitakufa, karama yangu haitakufa, watoto wangu hawata.